Huu mradi wa kuboresha nyanda za malisho ni sehemu ndogo ya mradi mkubwa ambao unaitwa mradi wa maendeleo na uhifadhi katika ikolojia ya Serengeti. Tulisema tuanze na kata mbili ya Enguserosambu na Oloipiri. Mradi huu unatekelezwa na Shirika la Hifadhi za Taifa kwa kushirikiana na shirika la Frankfurt Zoological Society na unatekelezwa katika wilaya mbili, wilaya ya Ngorongoro na wilaya ya Serengeti. Una maeneo makubwa. Eneo mojawapo ni kuboresha miundombinu ya maendeleo katika vijiji ambavyo viko katika eneo hili la Loliondo. Wananchi wa wilaya ya Ngorongoro kwa muda mrefu na hasa hii tarafa ya Loliondo wamekuwa watu muhimu na rafiki katika uhifadhi wa maliasili, katika uhifadhi wa rasilimali za asili na hasa kwa mfano kata ya Enguserosambu. Hawa ni mfano mzuri. Wananchi wa kata ya Enguserosambu ni mfano mzuri wa kuigwa katika kusimamia na kutunza misitu ya asili. Tujipigie makofi. Na niseme hilo ndio mojawapo ya kigezo ambacho tulikitumia kuichagua kata ya Enguserosambu. Naomba tuendelee na juhudi hizo za kuendelea kutunza hizi mali asili. Miaka michache iliyopita katika maeneo yetu haya kumekuwa na changamoto ya masuala ya malisho, na wananchi wenyewe hawa baadaye wataweza kueleza. Sasa tukaona kwamba ni jambo la msingi kushirikiana na halmashauri ili tuweze kukaa kwa pamoja, tuweze kupanga na kuona ni namna gani tutaendeleza na kuboresha hizi nyanda za malisho.
Naamini wakati wa mafunzo mmefundishwa kabisa kwamba moyo wa Ngorongoro, moyo wa Serengeti uko Ngorongoro, moyo wa Serengeti uko Loliondo, moyo wa Serengeti uko Enguserosambu na maeneo mengine kama haya. Kwa hiyo tukishindwa au tukigoma kufanya utunzaji wa mazingira, utunzaji wa misitu ambayo inatupa maji, hata Serengeti inakufa, haipo. Kwa hiyo ninyi tunawategemea sana katika utunzaji wetu, aidha uhifadhi wa kisayansi ukishirikiana na uhifadhi wa kijamii, na ndio maana tunaita community conservation, uhifadhi shirikishi, kwa maana ya jamii isipojengewa uwezo kwenye swala zima la mazingira, utunzaji wa mazingira, jamii isipojengewa uwezo kuhusu utunzaji wa vyanzo vya maji, jamii isipojengewa uwezo kuhusu malisho na mifugo bora, hatutakuwa tumefanya jambo lolote. Sana sana tutakuwa tunaongelea migogoro, kwa sababu mwisho wa siku tukikosa maji tutaifuata Serengeti. Ni washukuru pia wafadhili wetu KfW kupitia Frankfurt kwa jitihada ambazo wanazifanya, na niendelee kuwatia moyo kwamba jamii haibadiliki kwa mara moja, na ninakuomba kabisa usichoke, uendelee kuwa balozi mzuri, kwa sababu tayari hapa sisi tumeshapata mabalozi wa jamii. Home team, ninyi home team ndio kiungo chetu, kiungo kati ya wataalamu na jamii husika. Ninyi mkigoma kufanya kazi, mkaona kwamba hii kazi haina manufaa, mkafanya kazi sio kwa kujitolea, mkataka malipo ya 100%, hamtaweza kutufikisha popote. Sana sana tutaendelea kuona labda mashirika na wadau wengine wako kwa ajili ya kuleta migogoro, kwa sababu ninyi ni mabalozi. Basi muendelee kuwa mabalozi, mfanye kazi kwa kujitolea kwa ajili ya jamii, kwa sababu pia mmeaminika. Kwa hiyo msivunje uaminifu wenu, muendelee kutusaidia kuhakikisha kwamba jamii inasimamia sheria ya nyanda za malisho. Na malisho yakiboreka huku, hamtakwenda Serengeti na migogoro haitakuwepo. Tumeelewana jamani? Naamini yote hayo ni fundisho. Na vile vile kwenye swala la mifugo, nikushukuru sana kwa mawazo yako, lakini pia nishukuru mawazo ya wataalamu, lakini utayari wa wanajamii.
Kuna wakati alielezea mtaalamu wetu kuhusu uboreshaji wa mifugo. Unakuwa na mifugo michache lakini iliyo bora na yenye kuleta tija. Akienda kuuzwa dume zaidi ya milioni 1, milioni 2. Lakini sasa inaonyesha watu au wanajamii wana kiu ya kupata hiyo mbegu bora. Na haya ni makofi ya mara ya pili kuonyesha msisitizo kwamba jamii inahitaji mbegu bora ya mifugo. Sasa kwetu tuchukue kama changamoto, maafisa mifugo mlioko hapa, lakini kwa kushirikiana na SENAPA, kwa sababu na nyie mna interest ya kuendelea kuwatunza wale wanyama kule, kwa maana huku mtatusaidia kuwa na mbegu bora kwa namna yoyote ile. Frankfurt mpo hapa, lakini na mashirika mengine yanayoendelea kudeal na haya masuala ya kuboresha mifugo, tupate mifugo bora ili tuweze kukuza uchumi wetu.
Kwa kweli, kwa jumla, mafunzo ambayo tumepata leo kwa siku 3 ni mazuri sana. Tukienda kuyafanyia kazi na tukipata pia msaada kwa maeneo mengine ambayo yanahitaji. Kwa mfano, tukisema malisho yanahitaji maeneo ya maji, yanahitaji josho kwa ajili ya kuogeshwa ng'ombe yale, na pia nyasi sasa. Kwa hiyo tukipata vitu vya namna hiyo, mimi nadhani itaboreka, nyanda za malisho itaboreka, na mifugo pia watapata afya, na pia uchumi ambayo ndio uti wa uchumi wa mfugaji itakuwa ni nzuri sana.
Mafunzo tuliyopata kuhusu malisho ya ng'ombe itasaidia sana kata yetu ya Enguserosambu kubainisha maeneo ya kufuga ng'ombe, na pia alibainisha njia mpito ya ng'ombe zetu, kwa sababu kitu kikubwa shida iliyoko ndani ya Enguserosambu kama kata ni kilimo. Kilimo kwa sasa inaonekana ndio tumeweka juu zaidi ya malisho ya ng'ombe. Kwa mafunzo haya tumepata elimu ya kusaidia wananchi ya Enguserosambu kuacha maeneo ya kufuga ng'ombe zetu na kuangalia njia ya chumvi